DJ. Wameru, mugeni. Mugeni. Hey, Wameru mumenistua, munaniangusha sana. Kunigwethia. Nimeenda Maua. Miraa inachunwa haraka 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 haraka, inarushwa kwa ngunia haraka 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 haraka, wapika bupu haraka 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 kutoka Meru, hata ungedhani ni ambulance, haraka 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 haraka, inawekwa airport, inakimbizwa haraka haraka, inafika mahali inaenda, mnaikula pole pole. No, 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 no. No, lazima tuambie watu ukweli wa Meru, si ndio? Wacha tuambie watu ukweli. Watu wanasema Meru ati we do not have humor, Meru ati hatujuangi ku have fun. No, acha tuambie Meru we do not condone nonsense. Ukweli uongo? Yes, we do not condone nonsense. Juzi brother yangu Mugambi ameenda shule akaulizwa na mwalimu, "Mugambi, oi, what is 1 plus 1?" Akasimama akaangalia Ntoke Begwe. Akamuuliza, "Acha nikuulize mwalimu. Wacha nikuulize. Wewe ndiye mkubwa, mimi ndiye mdogo. Kama wewe mkubwa umeshindwa, mimi mdogo nitajua kweli?" Acha kuimba, mumeharibu kuimba. Juzi nimeenda kanisani na kuambia kanisa tuko na shida ya ndoo. Pastor akasema, "Bwana asifiwe." Tujifanye tuko kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe mara ya mwisho. Kwa majina naitwa Pastor Nkobi, yani Nkobito. Nimeokoka, napenda Yesu ito muno. Bwana asifiwe tena. Na ningependa kuita kwaya waimbe. Kwaya wanakujanga mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Hey, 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 hey.
Kwa majina naitwa Ndorin, nimeokoka na nitaita mwingine aimbe. Na mwingine anakuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Dorothy, nimeokoka na nitaita mwingine tuimbe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Damaris na nitaita mwingine tuimbe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Ndorin na nitaita tu. Yaani Damaris, Ndorini, Dorcas na Dorothy. Ai. Ndondondo. Sasa wakiimba kutoka si shida. Wacha waseme wanaimba wimbo. Wanaimba wakiteta katikati ya wimbo. Wameru hasira kila mahali mpaka kanisani. Wanasema tutataka kuimba wimbo kwa jina Whisper a Prayer. Whisper a Prayer. Hii wimbo imetushika kama wiki mbili mimi na ndanda wenzangu, Damaris, Dores, yani sasa kama ndanda. Tunataka kuwaimbia hii wimbo. Ukisikia Whisper a Prayer unadhani wimbo ni mzuri kama Whisper a Prayer to the Lord. Au! Lakini wako na version yao pia. Si mbaya. Wanaimba wakiteta katikati. Whisper, hey, whisper, hey. Kana no vizuri. Whisper to the Lord, oh, whisper. Mkaza unakanyanga waya. Oh, whisper, hey, whisper to the, oh yeah, whisper. Kana no bass, bass, whisper, hey.
Hey, hey, hey. Ichi.
Let me tell you something. Wacha nikuambie kitu. I will tell you that ndio sababu Pitson mwenye anaimba Lingala ya Yesu alisema mnaimba katikati ya wimbo na mjui kenye mnasema. Ni Wameru waliona. Juzi nimeona Mmeru amekaa chini ameandika love song. Inaitwa Candy. Katikati ajui kenye anasema. Ati alikaa chini, "Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu nakupenda." Pum. Nilikuona ukiwa unalima kwa shamba, nikaona venye unalima kiangai. Kendi mimi nitakuoa, nikupeleke Mutuati, nikupeleke uona sasa. Kendi wewe ni wangu. Wewe Kendi wangu nakupenda, Kendi wangu.
Wameru, Wameru. Now before I go, kuna vitu zinanichoma ndani ya roho. Sawa? Mimi nitalipua Wameru tuache kuona kama washamba. Si ndio? Ukiona mtu amekaa karibu na wewe na apigi nduru au cheki, mwambie ateme miraa apige nduru, sawa? Good. Tuwekane kwa mwangaza. Now, I have an issue that is burning me, wasichana wa kutoka Meru. Mnaenda Nairobi, mna decide kurudi mkiwa weupe. I am talking about kumbridge. I'm talking about kumbridge. Juzi nimeingia shuttle nikikuja Nairobi, nimekaa karibu na madam. Madam alion. Akashika hapa na mkono. Nilidhani amekidnapiwa. Mkono ni ya black, uso ni nyeupe. Ha?
Hey, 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 hey.